Jambo la pili ni kufahamu nguvu na mapungufu yetu, ndiyo namaanisha mapungufu pia. Mara nyingi sisi binafsi kufikiria mapungufu yetu sio kitu ambacho kinatiwa moyo sana, lakini ni muhimu tuweze kutambua mapungufu yetu. Sisi sio wakamilifu kama binadamu, nasi tuna mapungufu yetu pia. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi ukiwa unajua mapungufu yako ni mambo gani uyafanye vizuri, aidha kitabia ama katika utendaji wako, hiyo itakusaidia hata wakati mwingine unapopishana labda na jamii ama na wewe mwenyewe, matarajio yasipofikiwa, ni rahisi sana kujua chanzo kimetoka wapi ama chanzo ni kitu gani. Kwa hiyo ni muhimu kwanza wewe mwenyewe pia ufahamu mapungufu yako ni yapi, yale ambayo unaweza kuyafanyia kazi uweze kuyafanyia kazi. Wakati huo huo ni muhimu kujua kwamba wewe unazo nguvu gani ndani yako, sifa zako nzuri, talanta, vipawa, unavyo vingi ambavyo umepewa. Sasa ili uweze kutumia hizi sifa na hivi vipawa mbadala wa yale mapungufu yako, ili uweze kufikia baadhi ya matarajio fulani fulani. Kwa mfano, kama kwenye kazi kuna maeneo fulani hufanyi vizuri na unajua una upungufu kwenye hiyo sehemu, labda huwezi kuongea sana vizuri na watu ama kujichanganya na watu wengine huko nje, lakini labda unajijua kwamba labda we ni mzuri sana katika uandishi. Hiyo tu ni mfano. Labda kwenye familia unajijua wewe sio mwepesi kupiga simu kujulia wanafamilia wengine wanaendeleaje, lakini labda wewe ni mzuri kukumbuka pale ambapo kunatokea changamoto kwenye familia, wewe ni kipaumbele kuweza kusaidia. Kwa hiyo angalia mapungufu yako, angalia sifa zako na ziweze kukusaidia katika kuleta uwiano pale ambapo unatarajiwa kufanya mambo fulani fulani na nje ama na wewe mwenyewe.